Na changamoto kwenye bodi zetu kidogo, nikagombana nao na tukawaondoa wale mameneja waliokuwepo, tukaunda upya bodi zetu. Wakati naingia hizi bodi, balance ya fedha zilizokuwepo wengine 600,000, wengine 700,000. Hivi leo ninapozungumza karibu bodi zote zina milioni 100 plus baada ya kuvunja ile miale ambao walikuwa wanatuchezea. Faida ya kuwa na fedha za reserve ni nini? Wameweza kununua vifaa na kufanya ukarabati. Karibu bodi zote zimenunua vifaa. Boma Ng'ombe hapo mliona wale mnaofuatia vyombo vya habari. Nilienda na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tukapokea vifaa vyenye thamani ya milioni 306. Kule Lyamungo tumepokea milioni 200 na kitu, na tunaendelea, mabomba yanaendelea kuondolewa yale ya zamani ambayo ujazo wake ulikuwa mdogo na kuweka mabomba ambayo ujazo wake ni mkubwa ili upatikanaji wa maji uweze kupatikana. Pamoja na kuimarisha hiyo, vyanzo vya maji vilikuwa vimeelemewa. Ndio maana tumeanzisha hiki chanzo kipya kiweze kutoa maji ya kupatikana, maji ya kujitosheleza. Tukimaliza huu mradi ndani ya miezi 6, tatizo la maji ya kunywa safi na salama ndani ya wilaya Hai tutakuwa tumeliondoa. Tulikuwa na changamoto hapa ya gharama kubwa za kufungiwa maji. Nikawaambia cha kwanza washushe bei ya fomu. Fomu ile kuchukua ilikuwa shilingi 20,000. Sasa hivi ni shilingi 1,000. Shilingi 10,000, sorry. Kwa hiyo mtu asikutoze shilingi 20,000, shilingi 10,000 tu. Lakini kulikuwa na janja janja. Walikuwa wanatulazimisha tununue vifaa kwenye bodi zao. Kwa hiyo gharama ya kujiunganishia ilikuwa shilingi 300,000 plus. Sasa hivi tumewaambia hapana. Kwanza tumeshusha bei ya mita moja ya mpira kutoka shilingi 2,000 mpaka 1,500. Lakini tumeshusha gharama ya mita kutoka 100,000, wengine walikuwa 100,000, 120,000. Sasa hivi tumestandardize shilingi 90,000 tu. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa kununua ni mita tu. Hivi vingine akuandikie mahitaji yako ukanunue unakotaka wewe. Kwa hiyo marufuku kubwa kwenda kwenye bodi, wanakuambia leta 600,000, wakwambie ukitaka kununua kwao kama bei itakuwa ni rafiki. Na nimekaa na mameneja juzi nikawaambia bodi hizi hazijasajiliwa kisheria kufanya biashara. Mwenyekiti, walikuwa na mambo ya ajabu, niseme tu hapa. Walikuwa wameanzisha na akaunti za kwao. Yaani majamaa wanaagiza mzigo, wanaweka interest ya kwao, wanapata faida, TRA hawapiti, akaunti zinakuwa operated na watu wawili watatu. Wanatengeneza faida mabilioni ya hela. Kwa hiyo tulipoondoa wale mlioumia, pengine wengine mko hapa, vumilieni. Tulifanya hivyo ili watu wapate maji kwa bei nafuu. Kwa hiyo nimewaambia hivi vifaa kama wanatuletea kwa maana ya huduma, hiyo ndio kubaliana nayo, lakini sio kuweka faida. Kwa sababu wao hawana jukumu la kuanzisha maduka ya vifaa. Jukumu lao ni kutoa huduma ya maji safi na salama. Nimewaambia warudi kwenye jukumu lao la msingi, ndio maana umeona hata hizo mita tumeshusha bei yake. Huo ni kwa upande wa maji safi na salama. Ninajua pia kulikuwa na mavishokashoka tumewapunguza, lakini kama wapo bado mtatuambia leo. Kulikuwa na illegal connection nyingi. Unaenda pale unaambiwa leta kiasi hiki, anakufungia. Kesho anakuja mwingine anakuambia nani alikufungia, anakupiga faini. Lakini ni wale wale. Ninaamini tatizo hilo limekwisha. Kama lipo mtaniambia leo ili tuendelee kuhangaika nalo.